Naam, sasa leo tunaenda kuangalia darasa letu jingine. Leo tunaenda kuangalia tu jinsi gani ya kuweza kutambua tindikali ikiwa kidogo au asidi ikiwa tindikali au base ikiwa nyingi katika kitu chako ambacho umetengeneza, iwe sabuni ya maji au sabuni za miche. Kwa hiyo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kupima alkali au acidity au alkalinity ya kitu ambacho tutakuwa tunakitengeneza. Kwa hapa tutatumia litmus paper. Hii hapa litmus paper kama hii hapa, kuna hizi namba ambazo zimeandikwa au wengine wanapenda kusema pH scale. Kuna hiyo 1 mpaka 7, hii inaishia 14. Huku upande mwingine ukifungua 1 imeishia 14. Kwa hiyo 1 mpaka 6. 1 hadi 6 hizi hapa ni tindikali, kwa maana ni asidi kali. Hapa utakuta kuna ambayo imezidi sana, ambayo ya kawaida. Kwa mfano 1 mpaka 3 au 4 utakuta ni tindikali ambayo kali sana. Alafu 6 ni wastani kidogo, 7 ndio ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kama tutatengeneza sabuni ya maji, scale yetu maana inabidi igote kwenye 7. Kwa hiyo ukitia kipimo chako kwenye ile sabuni itakuwa neutral. Neutral ndo namba 7. Na huku base kwa maana ya kawaida, kwa maana kemikali yetu ya base itakuwa ipo imezidi katika kitu chetu, inaanzia kwenye 8 mpaka 14 au 9 mpaka 14, kiasi kwamba hapo napo pamegawanywa, kuna yenye nguvu zaidi na yenye wastani. Kwa hiyo sasa tunapotengeneza sabuni ya maji au sabuni za miche, tunatarajia sasa hali yetu igote kwenye 7, kwa maana itakuwa neutral. Hiyo itakuwa salama, kwa maana sabuni ya maji itakuwa haichubui, na kama sabuni ya miche vile vile itakuwa haichubui na haiwashi. Kwa hiyo hebu tukaangalia jinsi gani ya kuweza kupima. Hii hapa caustic soda au ni caustic solution, I mean ilikuwa caustic soda hapa tukaizimua tukatengeneza caustic solution. Tutaenda kuchota kidogo tuweze kupima ubezi wake. Hii hapa ni base jamani. Tutapima kidogo. Hii hapa ina tabia ya kuwasha, kwa hiyo hii hapa inatosha.
Baba.
Tuongeza kidogo. Pima hii caustic solution yako kama base, utamiminia kidogo, utamimina hapa. Hapo base yako utaweka hapo. Tutakuja kuichukua upande mwingine, kwa maana tuzipime kwa pamoja tuangalie jinsi gani zinavyobadilika. Hii hapa ni sulfonic acid, kwa maana ni acid moja kwa moja, mshajieleza. Sasa hapa ndo Mr. Kuchubua, inachubua ikizidi katika sabuni yako. Wakati huo ile base ya kwanza ina tabia ya kuwasha. Nimevaa gloves kwa sababu hizi kemikali ni hatari sana. Badala hapo moja kwa moja tutaenda kutest. Matarajio yetu ni kwamba kwenye asidi hii litmus paper yetu itakuwa nyekundu, na kwenye base endapo tutachukua upande mwingine itakuwa blue. Kwa hiyo sasa hivyo ndivyo sabuni yako inavyotakiwa. Matarajio utakavyo test inabidi upate litmus paper yako inabidi iwe neutral, kwa hiyo isiwe na rangi ya nyekundu au ya blue. Kwa hiyo iwe kama ilivyo, itoke hivyo hivyo ndio itakuwa neutral sabuni yako. Kwa hiyo itakuwa salama kwa matumizi. Hebu tujaribu katika hii sulfonic acid ambayo ndio acid. Tosha. Tutaitoa hapo, inabadilika mdogo mdogo inakuja kuwa nyekundu. Kwa hiyo kama ingekuwa neutral hii kemikali yetu kaa huku juu ambako hakujabadilika rangi. Kwa hiyo sabuni yako ikiwa hivyo itakuwa salama, lakini endapo utatengeneza sabuni ukatesti kwa litmus paper ikaja either nyekundu, basi ujue hiyo sabuni yako sio salama kwa matumizi, either kachubua au kuwasha. Na kama utaitesti sabuni yako ikawa rangi ya blue tena, nayo itakuwa sio salama kwa matumizi. Kwa hiyo rangi ambayo tunaitarajia kabisa baada ya kutengeneza sabuni yako au Chochote kile ambacho kinahusiana na kemikali lazima iwe rangi kama ambayo ni neutral, kwamba haijabadilika chochote kile baada ya kutest katika hizi kemikali zetu au katika sabuni. Na kama utakuwa mpenda video hii, basi ni vyema ka subscribe uweze kupata notifications ya vitu ambavyo vinafuata, uweze kuelimika nasi. Karibu sana katika madarasa tuweze kufanya kazi pamoja.